Haya, baada ya hayo mtazamaji, tuelekee pwani ambapo wakazi wa Mombasa walipatikana ghafla kufuatia zoezi la jinsi ya kuepuka tsunami lililofanyika katika ufuo wa Bahari Hindi eneo la Nyali. Na maafisa kutoka mamlaka inayosimamia majanga, wahudumu wa afya miongoni mwa mashirika tofauti walifika ufuoni na kuwafurusha watu baharini wakitishia kwamba tsunami imefika Mombasa. Zoezi hilo aidha lilifanyika ili kuandaa watu jinsi ya kabiliana na hali hiyo iwapo itatokea. Tumpate mwanahabari wetu wa kanda ya Pwani Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Ilikuwa ni hali ya kawaida watu kujivinjari kwenye fukwe za bahari, ila tu ghafla bin vu, hali ya sitofahamu ikasheheni, watu wakitakiwa kuondoka ufuoni mara moja. Kumbe ni zoezi tu. Zoezi hili ni la kujitayarisha kukwepa janga la tsunami, shughuli ambayo hufanyika baada ya miaka miwili pwani ya Kenya.
Ni lazima wajue janga hili la tsunami ni janga la aina gani na ni njia gani ambaye wanaweza kujitayarisha ili kuweza kukabiliana na hili janga.
Kuna waliojiiga na kujifanya wameumia au hata kufa maji, tukio lililoacha wengi wakistaajabu bila ya kuona tsunami wala mawimbi makali ya kufagia ufuo. Magari ya zimamoto na hata ambulensi yalifika kuwasaidia walioigiza kuathirika. Umoja wa Mataifa aidha ulitenga tarehe 5 mwezi Septemba kila mwaka kutoa hamasisho kuhusu tsunami, kwani ni janga ambalo limesababisha maafa na uharibifu wa mali hasa kwa nchi zilizo karibu na bahari.
Tungependa washikadau hizi madrills sifanyike kila wakati so that watu wetu waelimishwe na disaster which can happen at any time. You cannot predict a disaster. It can happen at any time. Vile tumeambiwa na director, within 8 hours tsunami ikifanyika katika pale bahari inaweza fika hapa in 8 hours. So we should be prepared.
Tafadhali mfuate zile agizo ambazo mnapatiwa na watumishi wa serikali ili tuweze kuhakikisha kwamba tumepunguza vifo na uharibifu.
Kaunti 5 za ukanda wa pwani zinakaribiana na bahari Hindi, shirika la kusimamia majanga likisema linalenga kufanya zoezi hili sehemu tofauti ili kutoa hamasisho thabiti kwa umma. Tsunami linatokana na jina la Kijapani tsu na nami, zikimaanisha bandari na mawimbi mtawalia. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.